Sasa mimi nina maswali, lakini nikianza na swali langu la kwanza kwamba sisi binadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ukirejea kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini sasa ikawaje sasa kwamba sisi tulioumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu ametuandalia jehanamu ambao ni moto wa umilele ambao hauna mwisho. Lakini pia bii yake ni kwamba, je, ni kwamba Mungu hakujua? Na tunaamini kwamba Mungu aweza kuijua kesho. Alivyokuwa anamuumba binadamu hakujua kwamba aweza kukosea?
Umeuliza swali zuri, lakini kwanza ningependa kukujibu swali lako kwamba Mungu hakuumba jehanamu kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya adui Ibilisi Shetani, na ndipo makazi yake yalipo hata sasa. Kwa hiyo jehanamu ya moto ni kwa ajili ya Shetani pamoja na wafuasi wake ama malaika zake wote wanaomwabudu ama wanaomfuata ama wanaomheshimu na kumtii. Ndio hao atakao kuwa nao maisha ya milele ama umilele wa maisha yao ndio utakuwa huko jehanamu. Kwa hiyo jehanamu ya moto Mungu hakuiweka rasmi ama hakuiandaa kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio maana kama namna ambavyo umetangulia kusema kwenye swali lako kwamba inakuwaje Mungu atuumbe sisi wanadamu alafu atutengee jehanamu ya moto. Kwa mujibu wa maandiko kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, wakati Mungu anaanza kupanga mpango mkakati wa kumuumba mwanadamu, anazungumza hivi kwenye Mwanzo 1:26, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wakati Mungu anaanza kupanga mpango mkakati kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tukienda kwenye Biblia ile Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hapa ndipo sasa Mungu anatimiza mpango mkakati wake kwa ajili ya kumuumba mwanadamu. Alipomfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa baada ya huyo mtu kuwa nafsi hai, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake mtu huyo aliyemfanya, ambaye ni Adam. Sasa tunamzungumzia kabla ya sisi sote tunaosema sasa ama tunaouliza maswali haya kama la kwako, na wengine wanajiuliza kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu alafu amtengee moto wa jehanamu ya milele? Hapana, halikuwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu, mwanadamu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake aishi katika sehemu ambayo itakuwa ina raha, ina radha, ina nafasi ya kufurahia, ina namna zote ambazo Mungu alizikusudia kwa huyo mwanadamu. Ndio maana mstari wa 9 anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo ndani ya hiyo bustani. Mstari wa 10, ukatoka mto katikati ya Eden wa kuitilia bustani maji, kwa kumaanisha kuifanya bustani iwe na ustawi muda wote. Na kutoka hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne mto huo. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote, na Havila ambapo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na mito Shoham. Lakini tukija kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunakuja kuona nini? Tunakuja kuona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, mwanadamu baada ya kuumbwa na kuwekwa kwenye bustani ya Edeni, kuna namna Mungu alimpa maagizo ya kuto kutenda na ya kutenda. Sasa pale ambapo mwanadamu anapewa maagizo ya kuto kutenda na kutenda, ndipo adui shetani akaona hapa ndipo sasa ni sehemu sahihi ya mimi kuweza kujitwalia utukufu ambao niliutaka kule mbinguni. Maana Biblia inatuambia kulikuwa na vita kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21 huko mbinguni, na hata shetani alipohitaji kuchukua nafasi ya Mungu aliposhindwa, ndipo akatupwa duniani. Sasa kwa hiyo Mungu alipomweka Adam kwenye bustani ya Eden, lengo lake alikuwa kumwandalia jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto aliandaliwa shetani tayari. Sasa tunaona anguko kwenye sura ya 3 pale kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, huyo nyoka sasa akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Sasa mwanamke ambaye nyoka alikuja kumuuliza hilo swali, kumbuka sio mtu ambaye alipewa agizo kwenye bustani ya Eden. Mtu aliyepewa agizo kwenye bustani ya Eden na aliyepewa mamlaka ya kuitunza bustani ya Eden sio Hawa, ni Adam. Adam ndiyo aliyepewa mamlaka na ndiye aliyepewa agizo Kupitia bustani ile ya Eden. Na wakati Mungu anasema na tumfanye mtu, hakuumbwa Hawa, ni mtu huyo anayezungumzwa ni Adam. Na ndio maana nyoka aliamua kupitia kwenye mlango wa Hawa, kwa sababu alijua Hawa hana agano na Mungu. Mungu hakuweka agano na Hawa, Mungu aliweka agano na Adam. Sasa kilichokuja kutokea ndio hichi ambacho tunakiona saa hii kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa kwanza pamoja na wa pili. Biblia inasema mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Pointi yangu ya kukujibu kwenye swali lako inaanzia hapo. Baada ya Mungu kumwambia sasa Adam, ndipo mwanamke akachukua jukumu la kuchukua lile tunda na kumpa Adam. Mstari wa 3 sura ya 3 kitabu cha Mwanzo anasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo tambua, mwanadamu kabla ya anguko la dhambi, kabla ya kifo, roho ya mauti kuingia ndani yake, kuna agizo ambalo Mungu alimpa kwamba usifanye hiki, utakapofanya utakufa hakika, Biblia inasema. Na Biblia ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 inasema baada ya Hawa kulila lile tunda na kumkabidhi ambaye ni Adam sasa mumewe, wote wakajihisi wakajiona kwamba wako uchi. Mungu anamwita Adam kutoka kwenye bustani ya Eden, uko wapi Adam? Adam baada ya kujibu niko sehemu fulani, anasema niko huku nimejificha ningali uchi. Nani aliyemwambia yuko uchi? Ni baada ya dhambi ile ya kutenda ya kula tunda ambalo Mungu alimwambia usile, ndipo sasa Adam akaanza kujiona yuko mtupu. Kwa hiyo swala la moto wa milele baada ya anguko, Biblia inasema Mungu akasema, wewe mwanamke, kwa kuwa umemshawishi mumeo kula tunda, basi utazaa kwa uchungu. Na mwanaume yeye akapewa sharti la kula kwa jasho lake. Lakini kifo kilishatabiriwa. Alisema endapo mtakula, anasema msije mkala matunda ya mti wala kuugusa, msije mkafa. Kwa hiyo swala la kifo kwa mwanadamu lilikuwa ni onyo ambalo lilishatolewa kama agano baina ya Mungu na Adam. Lakini baada ya kupingana na Mungu Adam, ndipo kifo kikatujia wanadamu. Hata sasa mimi na wewe tunaweza kuulizana, kwa nini Mungu atuumbe alafu tufe? Labda kama una swali jingine naweza nikakujibu, lakini chanzo cha vifo vya wanadamu vimesababishwa na wanadamu wenyewe, ama mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam kutokutii maagizo ya Mungu.
Amina mtumishi, hapo mimi nimekuelewa, lakini swali langu lingine ni kwamba je, yaani Mungu yeye hakuliona hilo toka mwanzo alivyokuwa anataka, alivyokuwa na ule mpango wa kumuumba mwanadamu, hakujua kinachoenda kutokea?
Si kwamba Mungu hakujua. Kama ingekuwa hakujua, basi asingalimpa Adamu maagizo ya kwamba msije mkala mti wa tunda ambao upo kwenye katikati ya bustani. Ingekuwa Mungu hajajua hilo, asingeweka masharti, angesema tu miti yote yafaa kwa kula. Lakini aliweka masharti kwa kuwa alijua yuko mharibifu, adui shetani, ambaye tayari ameshakuwa mmiliki wa dunia hii, na yeye ni baba wa uovu tangu asili. Ndio maana akatoa onyo kwao kwamba miti yote mwaweza kula, lakini mti wa katikati msile matunda yake, kwa kuwa mkila mtakuja kufa. Sasa swala la Adam kutokutii sauti ya Mungu ndio lililopelekea roho ya mauti kuingia ndani yake. Kwa hiyo hata sasa sisi tunaoishi duniani, watumishi wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya dhambi zozote zile, maana dhambi haina ndogo wala kubwa. Tunaposema Bwana Mungu hataki tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hivi, wengine wanaendelea kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hawatii sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa hivi anasema kupitia sisi watumishi kwamba hatutakiwi kutenda jambo fulani, tunatakiwa kutenda jambo fulani. Sasa wako watu mpaka leo hii bado wanaendelea kufanya wizi, wanaendelea kufanya uzinzi, wanaendelea kufanya utapeli, umalaya na uchafu wa kila namna, wakitambua kabisa yuko Mungu aliyewaumba. Sio kama hawajui. Hakuna kahaba asiyemjua Mungu, hakuna jambazi asiyemjua Mungu. Inafika mahala wanasema hata mimi ngoja niombe Mungu ndo nikafanye uovu. Si kweli, wanayemuomba sio Mungu, bali wanamuomba yule yule baba wa uovu ambaye alikuwepo tangu asili. Kwa hiyo swala zima la Mungu kutambua kwa habari ya shetani ama adui shetani ambaye ni adui namba moja kwenye maisha yetu, alilijua hilo kabla, ndo maana aliamua kuwaeleza msile tunda la mti wa katikati, msije mkafa. Na yeye alizungumza kifo cha kiroho, kwa sababu Biblia inapozungumza kifo cha kiroho, kinachofuata baada ya kifo cha kiroho ni kifo cha kimwili. Mwanadamu anapokufa kiroho, kufa kimwili ni rahisi sana, kwa sababu mawasiliano kati ya mwanadamu yako kwenye sehemu tatu. Mwanadamu anaishi kwenye nafsi, Mwanadamu anaishi kwenye mwili, mwanadamu anaishi kwenye roho. Kwa hiyo vitu vitatu ndio vina drive maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu nafsi yake inapokufa ni rahisi sana na roho yake kufa. Roho ya mtu inapokufa ni rahisi sana na mwili wake kufa. Kwa hiyo kifo kinaanzia kwenye roho ya mtu. Mtu anapokufa kiroho anasubiri aje afe kimwili. Na ndio maana tunakuta mtu tunaongea naye, lakini ghafla akitokea akifariki hapo tunaanza kumuogopa. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni ule ule, lakini roho inayoingia ndani sio tena roho ya uzima, bali ni roho ya kifo ama ya mauti, ambayo ndio inaleta utisho kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo Mungu alilitambua hilo ya kwamba yuko adui ambaye anaweza kufanya lolote lile kwa mwanadamu niliyemuumba. Ndio maana aliweka angalizo kwa Adam kwamba msile matunda ya mti wa katikati, lakini kwa ukaidi wa Adam ndipo anguko lilipoanza kutokea hata sasa.
Amina mtumishi na mchungaji. Lakini swali langu lingine ni kwamba kwa nini sasa Mungu akauweka ule mti pale katikati wa kujua mema na mabaya, akijua kwamba mwanadamu aweza kudanganywa na huyo nyoka? Ni kwa nini sasa akauweka pale kwenye ile bustani ya Edeni, asingeuweka huko mbali na bustani ya Edeni?
Aliweka katikati ule mti, alikuwa na maana moja. Kwa sababu la kwanza alishajua kabisa kwamba yuko adui shetani ambaye tayari nimeshasema alikuwa ni mharibifu, tayari alishakuwa ni mpinzani tangu awali kabla ya kuumbwa Adam. Tayari shetani alishaleta upinzani, alishaleta hali ya kujiinua, alishaleta hali ya utawala alipokuwa huko mbinguni kama malaika ambaye ni kiongozi wa sifa ama akiitwa Lucifer kipindi hicho. Sasa wakati malaika yule alipokuwa ni malaika mzuri, kumbuka kwamba hakuna kiumbe kingine kinachoitwa malaika wangetambua ama wangejua kwamba hatakuja akaidi ama atakuja alete upinzani ama atakuja alete kujiinua. Lakini alipoanza kuleta hoja za kutaka yeye ndiye awe Mungu, yeye ndiye asujudiwe, akapata wafuasi wake wa kuambatana naye katika hoja hiyo ya kutaka yeye ndiyo aitwe Mungu ama yeye ndiye awe zaidi ya Mungu ama yeye asujudiwe. Ndipo sasa anguko lilipoanza la huyu malaika ambaye alikuwa anaitwa Gabriel kipindi hicho. Alipoanguka kwenye anguko hilo la kutaka kujiinua, akatupwa duniani. Biblia inasema alipotupwa duniani hakuja peke yake, alitupwa na seruthi ya malaika. Malaika hao ndio sasa tunaita demons, yani mapepo. Mapepo unayoyaona sasa hivi yanasumbua watu ni sehemu ya malaika walioambatana na shetani kuletwa duniani ama kutupwa duniani.
Kipindi hicho alikuwa akiitwa
Kipindi hicho alikuwa ni malaika wa uimbaji, kiongozi wa uimbaji Gabriel.
jina lake sio Lucifer.
Lucifer lilikuja baada ya kutaka kujiinua, ndipo akaitwa Lucifer, ambao sasa hivi watu wengine wanamuita Yusifeli na nini, majina kama hayo yakainuka. Lakini alikuwa ni malaika mzuri tu, ni malaika mzuri tu, ila alipokuja kukengeuka ndio majina yakaanza kumbandika mengi mengi, wengine wanamuita shetani na nini kadhalika hivyo. Lakini alikuwa ni malaika mwema, malaika mzuri na kiongozi wa sifa mzuri sana kule mbinguni. Kwa hiyo Mungu alitambua kwamba kuna uadui duniani, ninapoenda kumweka mwanadamu tayari kuna uadui. Kwa hiyo kama tayari kuna uadui, ndio maana aliweka angalizo. Sasa swala la mwanadamu kuwekewa angalizo alafu kukaidi, hata sasa tunalo. Mtu anaambiwa usipite hapa, mbwa mkali anapita. Muda mwingine unapita salama, muda mwingine unaweza ukapita ukang'atwa. Muda mwingine unamwambia mtumishi wa Mungu anasema bwana usifanye hivi, usifanye vile, mwingine anafanya. Msivute sigara zinaua, sigara Mungu hapendi, watu wanavuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwa mwanadamu. Roho ya ukaidi ilikuwepo tangu misingi ya ulimwengu na hata sasa bado ipo changa.
Amina mtumishi. Sasa hapo kunakuwa kuna mkanganyiko sana. Nataka kujua kwamba ni sababu zipi zilimfanya Mungu amtupe shetani duniani angali akijua kwamba sisi binadamu aliotuumba kwa mfano wake sisi tuko hapa duniani. Kwa hiyo alimleta ili atudanganye zaidi au ni nini? Yaani nini dhumuni la yeye kumtupa hapa duniani? Kwa nini asingemtupa sehemu nyingine ambapo hawezi kutufikia? Lakini chukua hilo swali, lakini swali langu lingine naomba unijibu kwamba je, shetani ni mnyama au ni mdudu?